Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wanadasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena bado tuko na somo letu la fiqhi kama kawaida yetu kwa siku ya leo hii, na tukiwa tuko kwenye mkarara wetu unaohusiana masuali mazima ya eda wenye jina Alwajizu fi Ahkami al-Idda. Leo hii tunaondokea ukurasa namba 19 kwenye mlango babu muasharati almu'taddati wa musakanatuha. Mlango wa leo hii utahusiana na muasharatul mu'taddati, kukaa na yule mwanamke mwenye eda, yani kuishi kwa vizuri, kwa lugha fupi tumefahamiana eh? Kukaa na mwanamke mwenye eda wa musakanatuha, na kukaa naye, yafahamike ya maneno, kuishi kwa vyema, kwa lugha nyingine, na mwanamke mwenye kukaa eda, wa musakanatuha, na kukaa naye kwenye nyumba ile ile, na huku kishamwacha. Tutaelezwa kuna hukumu gani ukisha kumwacha mtukanane au muishi maisha mazuri kama aliyosema Mungu, waashiruhunna bil maarufi, wanawake kaeni nao kwa wema, na mkiwaacha wasarihuhunna sarahan jamila. Sasa kukaa kwa wema, muasharatul mu'taddati, kukaa kwa wema na mwanamke yule mwenye eda, wa musakanatuha, na kukaa naye. Zaidi tutaona kuna nini, na tunasema hivi, dhahaba alfuqahau, wamekwenda wanafikhi, na tukisema wanafikhi huwa tunakusudia wale wanne kwanza wakubwa. Dhahaba alfuqahau, wamekwenda wanafikhi, ila anna almu'taddata, juu ya kuwa hakika mwanamke mwenye eda, min talaqin bainin, ya talaka baini, hukumuha hukumul ajnabiyati, hukumu yake ni hukumu ya mwanamke ajnabii. Tumeona kwamba anaweza kukaa kumalizia eda yake kwenye nyumba yako kama ataweza, kwa sababu hana huduma kwa upande wako, ila itakapokuwa ana mimba au kama ndo atawachukua watoto ndo atafaidika kwa sababu ya wale watoto. Tunakumbuka vizuri hapo. Haya, dhahaba alfuqahau, wamekwenda wanafikihi, ila anna almu'taddata, juu ya kuwa hakika mwanamke mwenye eda, min talaqin bainin, ya talaka baini, tunakusudia tatu ile, tumefahamiana, au ile ya khulu ile, tumefahamiana. Hata kama khulu yake ilikuwa ni ya talaka moja, lakini nayo ni bain. Wanasema hukumuha, hukumu yake mwanamke huyo, hukumul ajnabiyati, ni hukumu ya mwanamke ajnabii ambaye ni haramu kukaa faragha, kumgusa. Hiyo ukitaka kusema naye basi iwe kwa uchamungu, pengine mna watoto, ndio tumeona kule, hapana budi kwamba mshaurizane kwa wema kuhusiana na watoto, lakini hukumu yake ni hukumu ya mwanamke gani? Ajnabii. Yule aliachwa talaka rejea, tutaona kwenye mlango huo, au kama hatujaona, kama wale waliosoma Alwajizu fi ahkami talaqi kule, basi kuna maelezo kule. Kwanza na tuone fala yajuzu Lilmutalliqi, haijuzu kwa muachaji ambaye ni mume huyo, muasharatuha, kukaa naye wakachanganyika kiasi cha kugusana na mahusiano kama mke, haijuzu. Wa musakanatuha, na kukaa naye pamoja, kwamba ikawa wanaishi pamoja kama mtu na mkewe, hili halikubaliki. Muashara ni ile kuchanganyika kimazingira wenyewe kama zamani, na kukaa naye pengine ukafika kulala chumba alichokuwemo. Awil khalwatu biha, au kukaa faragha naye, kukaa upweke naye. Awil khalwatu biha, au kukaa upweke pamoja naye. Awil nadharu ilaiha, au kumwangalia. Isije ikawa kama mtu mmoja alimwacha mke wake talaka tatu na bado anamtaka yule mwanamke, ilikuwa hatulii tulii, basi akamuona huyo anaelekea upande fulani, anachukua baskeli, namuuliza unakwenda wapi? Umefahamiana? Namuuliza kwani unayatakia nini? Mimi si mke wewe, ushaniacha talaka tatu. Ndiyo, lakini tena ndo lakini mnaijua. Lakini Muislamu una haki ya kukuuliza. Ndiyo, lakini hapana shaka uniulize namna hiyo kwa ukali basi. Tena wanagombana njiani. Tumefahamiana? Kwa maana zile athari anazo. Kwa sababu na sisi wanaume usione hivi, ukimwacha mke wako na unampenda penda, siku atakayoolewa na yeye utashika adabu. Kama duka litakushinda kuuza, unafikiria ya zamani. Jaribuni muone. Hata se wanaume ukimwacha mwanamke unampenda penda, siku ya kukuambia nataka kuolewa, tumbo litakukata kuu. Lakini na siku ile ya kuwa ndo anaolewa na pengine anakutambulisha na kuumiza, basi hui vizuri. Umefahamiana? Hujihisi nini vizuri, nawe unafikiria yale ambayo yeye huyafikiria unapoongeza mke mwingine. Tumefahamiana? Isiye kama mkuki kwa nguruwe tu. Na mwanamume hupata hisia. Tena wengine siku ile anakuwa kama mwenda azimu. Kuna mwanamume mmoja alimwacha mke wake, siku ile anayeolewa watu wote mpaka wadogo walimtambua. Kila anapokaa hapakaliki, kama kapanda nini wazimu, leo ndo harusi. Anahangaika. Basi watu wote walimjua jamaa, maji yamemkaa, hana vya kufanya. Tumefahamiana hapo eh? Haya, tunasema hivi, fala yajuzu lilmutalliqi, haijuzu kwa mwanamume aliyemwacha mke wake muasharatuha, kuchanganyika naye kwa mchanganyiko ule kama ni mume, kwa kuishi kwa wema. Sasa anakuwa ni mwanamke ajinabii. Wa musakanatuha, na kukaa naye sehemu moja, pengine chumba anacholala kwa kuwa hajaondoka tena, na wewe ukajipeleka kule. Awil khalwatu biha, au kukaa faragha naye kama mnazungumza nyumbani hamna mtu mwingine. Awil nadharu ilaiha, au kumwangalia. Kwa nini? Linqitai athari zawjiyati, kwa ajili ya kukatikana athari za maisha ya ndoa, haya hazipo tena. Linqitai athari zawjia, kwa ajili ya kukatikana athari za wanandoa, yani athari za maisha ya ndoa. Fala tahillu lahu, si halali mwanamke huyo kwa mume yule kuyafanya hayo yaliyokatazwa hapo, illa biaqidin, isipokuwa kwa ndoa, wa maharin, na mahari jadidaini, mapya. Tumefahamiana? Kama tujalie mwanamke umemkhuluisha akakuachia vitanda vyako, mumekwenda alafu mmehisi bora muoane, sije ukamwambia basi ile vitanda na kurejeshea, njoo, utakuwa umemrejea vile vitanda vya kwako, umtafutie mahari mengine tena. Akija kama vitakuwa vya kwako tena utamgaia. Haya, tumefahamiana hapo. Mwanamke umemkhuluisha akakuachia mambo fulani, na khulu yenyewe ilikuwa ni ya talaka moja au mbili. Mkija mkiona mnarejeana kuwana upya, si kwamba umrejeshe vile vitu vyako basi nakupa tena wewe mahari yako, utakuwa umemrejea. Tumefahamiana? Vile ni vya kwako, umtafutie mahari mtakayokubaliana, hata kama ni madogo, na uzuri yawe makubwa, maana aje na vitu vipya. Lile godoro la madhambi Liwe halipo. Nafahamiana na kitanda kile kilichogomba mpaka mkaachana kiwe ni cha kwako, aweke kipya, maisha mapya.
Sasa ikiwa katika mfumo kama huo, yale ya mwanzo alikuwa ndo hayo ambayo kwamba kakurejeshea mwenye wako, lakini ya mara ya pili ukayaleta kwa mfumo ule ule ule, lakini ukakuna nyongeza tu ili yazidi ile thamani ya mara ya kwanza.
Ndio. Yale ya kwako, ya kwako yale umtafutie mahari. Kama tujalie ndo kakurejeshia pesa, basi akutajie na pesa za ziada zinazoonyesha kwamba we unamtaka na mnataka kuanza maisha mapya.
Kwenye pesa hapana shida, na kuja kwenye hii thamani ya vitu ndo vile vile, lakini ukamuongeza na nyongeza katika
Kwanza ile mwanamke halikubali.
Alikubali.
Halikubali. Ushamuacha alafu muane tena iwe kitanda ndo kile kile. Kama ndo kile kile godoro atataka lini? Ibadilike.
Ndio nakuja hiyo nyongeza
Tumefahamiana?
sheria.
Kile kitanda ni kile kile, anaweza kuja kulalia kile kile, lakini hakihesabii kuwa ni katika mahari yake. Ina maana kama atasema mimi nataka kitanda na godoro, utafute mbali hivyo vipya. Vile viwemo. Akija kama utamgaia vitakaa kwengine sawa, lakini onyeshe umemuoa, sio umemrejea. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo fala tahillu lahu illa biaqdin, si halali mwanamke yule kwa mume yule kuyafanya hayo yaliyo nini, kukaa pamoja, kuchanganyika kimazungumzo au kukaa faragha, kumwangalia, isipokuwa kwa ndoa. Wa mahari, na mahari jadidaini, mapya mapya. Fil bainunati sughra, kwa yule aliachwa talaka baini ndogo ambayo ilikuwa inarejea. Tumefahamiana, sio ya khul'i, talaka ile ambayo ilikuwa inarejea kama moja au mbili, lakini hakumrejea mpaka ikamalizika nini eda. Au antankiha zawjan ghairahu, au aolewe na mume mwingine. Tumefahamiana? Au antankiha zawjan ghairahu, au aolewe na mume mwingine, kamwacha tatu huyo. Wa ujamiaha, na amuingilie kwa mujibu wa hadithi, hata tadhuka musailataha, hata yadhuka musailataha kama dhaka alawwal, mpaka mume wa pili apate ladha ya mwanamke kama alivyoipata yule wa mwanzo. Tumefahamiana eh? Wa ujamiuha, na muingilie. Hii ni sharti uingiziwe akili. Tumefahamiana? Uingiziwe nini? Akili. Pamewekwa hikima maalumu hapa, mnaweza mkaigundua kwa nini aingiliwe halafu tena ndo kaacha unamtaka arudi kwako. Mmeona kitu gani? Uingie akili useme kibao hiki kilikuwa cha kwangu peke yangu, nimefanya uzembe, kimekaliwa na mwingine, nimeumia. Au mnasema ehe. Thumma yufarikaha, kisha amwache. Watabina minhu, na achike talaka baini, kwa maana eda imalizike. Kama kamwacha talaka rejea, ndo ukaoe wewe. Tumefahamiana? Watankadhi iddatuha minhu, na eda yake imalizike. Maana anaweza kumwacha talaka tatu, lakini eda hajakaa, hajahalalika. Tumefahamiana hapo? Aachike talaka baini, amwache. Watabina minhu, na achike talaka baini, kwamba mume yule awe hana uwezo wa kumrejea, lakini pia watankadhi iddatuha minhu, na ida yake imalizike kwa mume yule, kwa sababu pengine kamwacha talaka tatu, si baini, lakini eda ipo. Na hapa watu wengi hudanganyana, kina mama na baadhi ya wanaume, kakuacha talaka tatu huna eda, naweza ukajasikia mtu huyo kesha olewa, kapewa fatwa na watu wa fikra tu. Tumefahamiana? Wakhtalafu, wametofautiana wanazuoni fi muasharati almu'taddati, katika kukaa pamoja. Yani muashara ni yale maisha mazuri ya kindoa, kucheka, kufurahi, sina hiki nipe hiki, ndo muashara. Wakhtalafu, na wametofautiana fi muasharati almu'taddati, katika kufanya muashara, yani kuchanganyika na mwanamke mwenye eda, Min talaqi raj'i, ya talaka rejea. Je, unaweza ukawa na mahusiano ya kumwangalia, kucheka na mambo mengine, au musakanatiha, au kukaa pamoja? Ushamwacha lakini mkakaa pamoja kwenye kochi moja, wenyewe mnazungumza. Wal istimtai, na kumgusa sehemu za siri. Wal istimtai, na kustarehe naye, pengine kumgusagusa mwili wake. Au khalwati biha, au kukaa faragha naye. Umemwacha mke talaka rejea, lakini muda wa kuwa yuko nyumbani au hata kakimbia. Je, mnaweza mkakutana garden wenyewe mkakaa hivi au sehemu nyingine yoyote ya faragha? Wanazuoni wamehitalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili. Fadhahaba almalikiyatu, wamekwenda wa Maliki, madhehebu nzima. Ukiona kuna te mwisho, kuna malikiyu huwa yule mwenyewe. Ikiwa malikiyatu inakuwa kuna nisba, huwa madhehebu ile nzima. Fadhahaba almalikiyatu, wamekwenda wa Maliki, washafiiyatu na washafi'i, wa fi riwayatin, na katika riwaya moja lilhanabila, ya madhehebu ya Hanabila ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Wa fi riwayati, na riwaya moja ndio ujue kuna na nyingine hapo, lilhanabilati, ya madhehebu ya Wahambali, ila annahu, juu ya kwamba la yajuzu, haifai, lilmutalliqi, kwa mwenye kumwacha, lilmutalliqi lizaujatihi, kwa mwenye kumwacha mke wake, talaka rajia, talaka rajia, muasharatuha, kuchanganyika naye wakaishi kwa furaha na vicheko, wa musakanatuha, na kukaa naye sehemu moja, fidari, katika nyumba, ikawa amejificha kwenye ukumbi au chumbani. Wa musakanatuha, na kukaa naye fidari, katika nyumba, allati ta'taddu fiha, ambayo anakalia eda yule mwanamke, iwe ni mule au kaamua hapa hapa wesi. Liannahu, kwani hakika hiyo kukaa hiyo kuchanganyika naye hiyo au kukaa naye pamoja, yuaddi, inapelekea ila alkhalwati biha, kukaa faragha naye. Liannahu, kwani hakika hiyo kukaa naye pamoja, yuaddi, inapelekea ila alkhalwati biha, kunako kukaa faragha naye. Wahia, na jambo hilo muharramatun alaihi, limeharamishwa juu yake kwa sababu si mke wake. Wanasema hivi hawa. Walianna fi dhalika, na hakika katika kufanya hivyo, idhiraran biha, pana kumfanyia madhara, utakuwa unamuumiza roho yake, pengine anakutaka we hutaki. Tumefahamiana? Au hakutaki wewe unampa mashaka kukaa naye. Waqad qala taala, na hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tularruhunna, wala musi wape madhara hao, litudhayiku alaihinna, kwa kuwafanyia dhiki. Maana wanaume wengine akishamwacha mwanamke tena haondoki, anabembeleza. Tumefahamiana? Na mke hataki tena, usijirahisishe. Wala tularuhunna, wala msiwadhuru hawa wanawake, litudhayiku alaihinna, kwa kuwafanyia dhiki wao, kwamba ushamwacha tena uko mbavuni tu unambembeleza akutake, na pengine we mwenyewe ndio ulitoa uamuzi, hata yeye hakuweko tayari, lakini ulipopiga ngoma yeye kama mchezaji mzuri. Kwa hiyo fatalaku, wanasema hawa, tumeleta kauli hii kwamba ndiyo ya hoja moja kwa moja, tukujaza kauli nyingi kwa hao tuliwataja, hiyo ndiyo kauli rajihi ya moja kwa moja. Fatalaku, ile talaka, wanasema rafu lihilli nikahi, inaondosha uhalali wa nini? Wa ndoa, kwamba ndoa siyo halali. Wa mukaddimatihi, na vitangulizi vyake, mpaka utamke lile neno nimekurejea, kama bado panarejea. Wanasema fatalaku, ile talaka rafu lihilli nikahi, Ni kuondosha uhalali wa ndoa, wa muqaddimatihi, na vile vitangulizi vyake kama kumgusa, kumwangalia na mambo mengine. Fala yajuzu dukhulu alaiha, haijuzu kuingia kule alikokuweko mwanamke, tena uko chumbani kwake unagonga mlango mpaka unaingia. Kesi hizi tunazipata sana hizi, tumefahamiana karibuni wiki mara mbili, wanaume kwamba huacha, halafu mkewe ndio yupo pale hajatoka, anamgongea, anafanya shida, anakwenda kumwingilia, halafu anamtelekeza, kuonesha hakuwa na nia ya kumrejea, kwa sababu angetamka tu. Kwa hiyo fala yajuzu dukhulu alaiha, haijuzu yule mwanamume kuingia kule alikokuweko mwanamke, awil aklu maha, au kula pamoja naye. Wanazuoni wanasema kwa vile yuko nyumbani mwako na lengo ndoa irudirudi, anaweza kukupikia akakuwekea sehemu yako, anaweza kuvaa nguo za kuvutia vutia ili roho irudi. Tumefahamiana, lakini sio kwamba mmekaa kama zamani mnaangalia TV. Inajuzu unamtengea sehemu yake mbali huko kama nyumba kubwa, najuzu kumpelekea huduma, kwa sababu toka hapo zile ni wajibu kwa talaka rejea. Tumefahamiana, kinyume na yule mwenye mimba, lakini ndoka nini kaachwa talaka tatu, kinyume na yule tunakusudia yule warejea yule. Najuzu kukupikia ukaja kesha kuwekea, lakini mzungumzaji huna. Sasa ile mambo mazuri, mke wangu kumbe ananipenda, akanifanyia kila kitu hapa, lakini uko huko unaweza ukaona mpaka lini, leo nitamrejea. Unapanga huko kazini, ukifika nyumbani unamrejea. Ndio ile hikima ya kwamba akae pale pale, kwamba kuachana sio kuzuri. Pengine mshazaa, na hata kama hamjazaa mlipendana nyie, hutaki mume yoyote na mwingine mwanamke yoyote hamtaki kama si huyu. Pengine wewe mume ulihasimiana na babako na mamako, huyo huyo, tumefahamiana, na akakuridhia, tusishindane nao we, kama si muwafaka hata kujaona mwenyewe, wameridhia shingo begani. Kwa hiyo yafahamike haya. Fatalaku, ile talaka rafu lihilli nikahi, inaondosha uhalali wa ndoa, wa mukaddimatihi, na vitangulizi vyake, kuangalia, kugusa na mengine, kukaa faragha pia. Fala yajuzu dukhulu alaiha, haijuzu kabisa kuingia kule alikokuweko mwanamke, awil aklu maha, au kula pamoja naye kama zamani, au lamsuha, au kumgusa, au nadhuru ilaiha, au kumwangalia, haijuzu. Bali yajibu alaihi alkhuruju, italazim juu yake mume atoke amwachie nyumba mkewe, minal maskani, kwenye makazi yale, kalale msikitini. Ukiona ushashindwa kamrejee. Bali yajibu alaihi, na lazim juu ya mwanamme, alkhuruju, kutoka, minal maskani, katika makazi yale. Tumefahamiana? Illa idha kanat daru wasi'atan, isipokuwa ile nyumba itakapokuwa ina nafasi kubwa, ina chumba cha pekee anaweza kulala huko. Wamaha mahrimu, lakini pamoja na hivyo awepo pamoja na nini? Maharimu. Usije shaitani asije kakutoa usiku, kenda ukagonga gonga, au hata yeye akaja akakugongea, maana isiwe mkuki kwa nguruwe tu, eh? Tumefahamiana? Hata yeye anaweza kuja kunini kugongea. Kuna mtu mmoja alikwenda operation mke wake, akaambiwa miezi 6 asimguse. Ilipofika miezi 3, mwanamke anakwenda kila anapotaka, anachukua maji, maana kwa mtoto afya yake nzuri. Tena wazee wakaingilia kati, bora arudi nyumbani. Baba mzazi akawa mgumu sana, hawa watoto wasirudi. Hilo watajitahidi, wana akili zao. Oho, watoto hawa, huyu mke hajafikiria hata miaka 16. Tumefahamiana? Nyumba yao kwa kuwa kubwa, mume akalala kwake na mke akalala kwake. Mume akajitahidi, anaogopa mashati yaliyopewa na mkwe wake. Likija likitokezea Tusije tukalaumiana. Baba mtu ikaa katega sikio, ya Rabbi, kitatokezea nini? Mwanamke akakaa kule, uzalendo ukaanza kumshinda, akenda akaanza kugonga mwanamume. Akitizama akija akichukua mimba, huyu ni shaua mshono mbichi. Lakini mwanamke usiku ndo amo wao tu anakera, kumbe kuna watoto wawili tu. Tumefahamiana, mwezi wa 5, lakini watoto wawili wananing'inia pacha, maana yake kumgusa tu, midume miwili iko, yeye mwenyewe mfupi. Tumefahamiana. Sasa ikawa sasa mtoto wangu mtaniulia, itakuwa hivi kikao. Tumefahamiana. Sema haya, wakakaa hapo wanaume na wanawake. Na unaposuluhisha mambo ya ndoa, wanawake wasiohusika wasiwepo, awepo mume na nani. Humfundisha hoja wale, na mara nyingi hutaka aachwe, kumbe sivyo ilivyo. Mume kabla ya kuenda huko, hili mlizingatie sana, mnapofanya suluhu za mume na mke, wale madada manani wasiwepo wala mamama. Siku moja nilikwenda kusuluhisha mtu mmoja, wana mzozo na mwanamke. Mume akatoka mjini akaenda kule ukweni, lakini nafika pale nauliza mke uko wapi, namkutia kama harusi, lakini pana na madada wamevimba pale, wanataka asirudi kwa nani? Mume. Lakini mke siku ile ndio siku ya kuvaa bangili mpya na kipini cha pua, maana jicho halina pazia. Katika kuwahoji, kueleza matatizo, kila mmoja akaeleza, nikaona yana uwezo wa kusuluhisha. Nikamuuliza, we mwanamke, hebu sema ukweli wako, wana kitoto kinakwenda kwa baba kwa mama, siku nyingi hakijamuona baba, unamtaka humtaki, sema udhati wako, sababu ndo natafuta njia ya kupita. Akasema kama atajirekebisha ninamtaka. Oh, si hatutaki we. Wale madada wale, kumbe wameungana kuja kumshindikiza ndugu yao, kumbe wao wanalala na waume zao, yeye anamkosa nani? Mumewe. Oh, ukija ukirudi la kwako la kwako tu, hata ukifa sisi labda uletwe. Ambie nisikilizeni, kati yenu nyinyi nani anapenda kuwa mjane? Wewe unapenda uachwe? Ah. Wewe unapenda uachwe? Ah. Mama mzazi, wewe unapenda uachwe? Hapana. Ha, ondokeni basi, mwacheni huyu huyu. Nyinyi mna ndoa zenu na huyu ana ndoa yake, niachieni mimi, si mliniita? Nikamwambia ondokeni, msije mkafanya suluhu, pana shangazi, pana mjomba, pana nani, itakuja kuwa mtihani. Wenda likaja likasemwa neno, tumefahamiana, likatia aibu. Na ndiyo siku moja watu wakasuluhisha, wakakosea, pana mama, pana shangazi, pana bibi, pana mjomba, pana mtoto. Mwanamke akasema aliyosema, mume akasema, sikilizeni kina bamkwe, mimi sisemi mengi bana we, huyu mtu hanipi kitu fulani. Kila mmoja wengine karibu wangepita madirishani. Unaona kazi hiyo? Wangelikuwepo wale wanaume tu na ule mwanamke, lingelikuwa lina wafadhali. Asema hakuna linalogomba bana, mwache aseme 10 huyo. Tumefahamiana. Mando anasema lugha ya hiyo naosema mie. Tumefahamiana au zaidi. Tumefahamiana eh? Sasa walillahi alhamdu, ile ndoa tukaisuluhisha mpaka leo anazaa watoto na haitarajiwi kuachana. Lakini wale madada ilikuwa washakaa kauli mbiu, huyu asirudi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tumeona hapo, bal yajibu alaihi alkhuruju, bali ina lazim juu yake mume kutoka minal maskani, kwenye yale makazi anaokaa mkewe, illa idha kanat ad-daru wasi'atan, isipokuwa ile nyumba itakapokuwa ni pana. Wamaha mahrimu, na pamoja naye mwanamke kuna maharimu wake, angalau watoto wake wakubwa. Mumayyizun, aliye mpambanuzi, mtoto aliye zaidi ya miaka 7, isije kama na vitoto vidogo. Yustahya minhu, ambapo itaonewa haya. Yustahya minhu, ambapo pataonewa haya kwa mtoto yule kwamba yupo, alafu au nini, yustahya minhu, Pataonelewa haya kwa yule maharimu. Tumefahamiana eh? Kwamba ndo yupo, halafu huyu mume na mke waliachana wanafanya hivi. Tumefahamiana. Yustahya minhu, ambaye ataonewa haya yule maharimu kufanyika tendo ambalo halijaruhusiwa kwa muda ule. Wayakunu basira, na akawa ni mwenye kuona, isijikuwa yupo ila kipofu. Itakuja kuwa hapana jambo hapo. Wayakunu basira, na awe ni mwenye kuona. Sawa. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo, na kama tunavyosisitiza, haya ni maswali ya kifikihi, yanahitaji ukariri, ukariri, urejee, urejee mpaka yakae akilini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.